Niingizie kipi ambacho nyinyi bado hamjakisikia hapo.
Sasa tunashukuru sana, tumezungumza kuhusu historia kwa kifupi, lakini kwa ujumla hoja ambayo imetokana ni kwamba Zanzibar ni kama koloni la Tanganyika, na ndo hoja ambayo imezungumzwa kwa zaidi. Lakini pia tunategemea kama unaweza kuzungumzia labda hii historia, japo Tundu Lissu amezungumzia, unaweza kuzungumzia mwanzo wa hii historia na jinsi tulipofika hapa tulipo.
Kwa kweli historia ya Zanzibar imekuwa ya masikitiko kila uchao, na tatizo kubwa ni kuwa waliokuwa madarakani hawakubali kuachia madaraka, wanaliogopa sanduku la kura. Hii ni uchaguzi wa sita. Wananchi wa Zanzibar wanashindwa kufanya uchaguzi ulio huru na haki. Na baya zaidi ambalo ndio linasikitisha, na hivi hapa tunapozungumza kuna watu wameuliwa, hatujamaliza hata 40. Si jambo dogo hili, Na tatizo linakuja kuwa ile hatutoi, hatutoi, hatutoi. Na kama ulivyosema koloni, labda ni zaidi ya koloni, manake inapokuja uchaguzi kunakuwa na mobilization ya vyombo vyote vya nchi. Na nini maana yake hii? Ni kuwa walikuwa madarakani wanajua kuwa hawawezi kushinda bila kutumia nguvu. Sasa hii ndio historia ya Zanzibar. Na kwa nini kwa hivi? Tanganyika imesaidia mapinduzi Zanzibar, na bila shaka walikuwa na agenda yao na haikusemwa. Na yalipokuja muungano sasa, hali ya muungano, hali ya siasa Tanganyika mwaka 64 si hali ya siasa ilivyokuwa leo. Leo unamsikia mtu kama Lukuvi anasema ndani ya kanisa, hatuwezi kuwaachia hawa. Sina haja kurudia kwa sababu yote mnajua, ama sivyo itakuja nirudie kile kisa cha mwendazimu alikuwa anafua nguo, mtu akaenda kamuuliza, unafua? Yeye akamuuliza, wewe unaniuliza mimi kama nafua? Huyaamini macho yako, utaamini kauli yangu. Kwa hiyo hayo unasema nyinyi wote mnayajua, sisi sote tunajua, sina haja ya kuyarudia. Anasimama tena mtu kama Samuel Sitta anasema, taka wale mwape nchi wale, walete watu pale watusumbue sisi. Na usikie mtu kumkanya kwa hayo maneno hayafai kusema. Sasa inakuwa kama vile sikuwa ni koloni, ni kuwa siwezi kupata neno zuri la Kiswahili kusema Zanzibar is under occupation. Unajua occupation? Chukua vile Manazi wamekaa Poland, wamekaa Ufaransa. Hii ndio hali. Sasa jiulize wewe, Wazanzibari hawa wanaokwenda kwenye uchaguzi mara sita wanaonyesha hisia zao, lakini hawapewi ushindi. Wanaitizama vipi serikali hii ya leo? Na hili ndio jambo la kusikitisha. Wakati mwingine wanajamii unajiuliza, au mimi nina akili tofauti na watu wengine, hivi haya hayaonekani? Mbona haya mambo dhahiri? Nini kinatafutwa hapa? Nini kinatafutwa hapa? Kitu gani unachokitafuta? Sisi leo naweza kusema miaka 50 ya uhuru si midogo, zaidi ya mingi, na Tanzania heshima yake katika jumuiya ya kimataifa. Kweli sisi ndio watu wa kufika katika hali hii, kuwa tuna manake tunafanya mambo hivi. Wallahi nashindwa kupata ile lugha ya kusema kwa sababu nyinyi wote mmeona. Sasa muungano na siasa za Zanzibar, huu muungano umekuwa ghali sana kwa Zanzibari. Yaani ile bei wanaolipa kwa huu muungano ni kubwa mno. Wenyewe wanasema sisi tulipata afueni tukapumua, Labda kipindi kile cha serikali ya umoja wa kitaifa, lakini kuna watu walikuwa hawaipendi serikali hiyo na wanajulikana. Sasa hatuwezi kwenda hivi hivi kuwa hii ndio itakuwa hali yetu, tunakwenda hivi, tunakwenda hivi. Lazima tufike mahali viongozi wetu waseme, jamani, hapa tumepofika imetosha, hebu tufanye jambo sisi. Muungano gani wa Kenya wana hamu kuja kutuunga na sisi eh? Lazima kutakuwa na kasoro hapa. Nadhani nimeongeza vya kutosha, labda nisimame hapa.
Asante sana Mohamed Said, na jambo ambalo linatokea hapa ni kwamba ukitizama kwenye literature wanaongea kuhusu nchi nyingi ambazo zimeendelea kufanyiwa hivi, kuna tokea hili swala zima la kuwa na nationalism, na tuliona hiyo wakati wa mchakato wa katiba kwamba kunaona kuna swala zima la kutaka utaifa, na nadhani utaifa Zanzibar ni kubwa sana ukilinganisha na bara. Sijui kwa dakika moja mbili unaweza kulizungumzia hili swala la utaifa na Zanzibar nationalism.
Bwana Minde,
Ndio. Naona ume mute, unmute.
nimesikia safari Wazanzibari wanazungumza kuhusu kuikomboa nchi. Hili jambo lilikuwa halisemwi, lakini baya zaidi sasa hivi Zanzibar imekumbwa na syndrome, sijui syndrome kwa Kiswahili tutaitaje, unaweza kuita ufundikira. Unajua ufundikira? Chifu Abdalla Said Fundikira alikuwa anaweza kukuambia vizazi 13, machifu 13 wa Unyenyembe mpaka kufikia yeye. Sasa hivi tumekuwa na ufundikira wa mtoto wa rais na yeye anakuwa rais, na hii ina matatizo yake. Huwezi kumleta mtoto wa rais alafu asishinde uchaguzi. Sijui kama Bwana Mende unanielewa nalokwambia. Huwezi kumleta mtoto wa rais kugombea alafu ikawa yeye ashinde urais. Tizama iliyotokea uchaguzi wa 2000, 2001, le dhahma iliyokuta Zanzibar, na tizama dhahma ambayo imekuta Zanzibar safari hii, na usidhani kuwa haina uhusiano na rais mtoto wa rais, uko uhusiano mkubwa sana.
Sasa.
Lakini cha kusikitisha sasa hivi nchi yetu hakuna mtu anayetaka kusema, vyombo vya habari havitaki kusema, watu ambao unawaamini kabisa kwa uzoefu wao ndani ya serikali, naogopa hata kuwataja majina, maana kama ninawasimbulia, hawataki kusema, wamekuwa kimya, hakuna mtu anataka kusema. Unakuja kusema hapa kwa nafasi ambayo amekupa Najma, ndio nakwambia haya sasa. Sawa, unaniambia habari ya nationalism wa utaifa, sawa. Wazanzibari wanataka utaifa siku nyingi, hakuna anayekataa umoja. Umoja una manufaa makubwa, hakuna chajua hilo. Watizama Wazanzibari wanavyonufaika kwenye biashara huku, unasema wao hawapendi hii, lakini basi muungano uwe na heshima, tuheshimiane, isiwe bara kazi yake wao inapokuja uchaguzi wanaingiza jeshi kuweka kiongozi wanayemtaka wao, sio yule kiongozi ambao watu wanamtaka. Unaona, kwa umeniambia dakika mbili, nadhani dakika mbili zangu zimekwisha, na naamini ndio umenielewa.
Sasa.